Sub na kila akiingia lazima afunge goli. Tafsiri yake ni kwamba ni silaha ya ushindi ya Mwalimu Fadlu Davids. Mwalimu Fadlu Davids kwenye mechi anakaa anakuwa anazungumza na Valentino, anamwambia unaona pungufu A, unaona pungufu B, unaona C, ukiingia nenda akafanyie kazi. Na unamuona Valentino akiingia hachukui muda mrefu kupata goli, yaani akiingia ndani ya dakika chache za mwanzo, maana yake ni kwamba anaingia akiwa tayari na maelekezo, akiingia anakwenda kuyafanyia kazi. Ni faraja kubwa kumchukua mchezaji kutoka timu kama Geita na anakuja Simba Sports Club anakuwa na kiwango kizuri, ni jambo la kufurahisha. Yaani hajapata mshangao na hajapatwa na uzubaifu wa timu kubwa, moja kwa moja ameingia na anafanya kazi kubwa.
Baada ya kupata ushindi mnono kwenye NBC Premier League na pia ratiba imetoka, tumeona mko na Ahli Tripoli kutokea kule Libya. Wapo ambao wanasema makundi wataingia wao tu, hakuna timu nyingine ya Tanzania ambayo itakwenda kuingia hatua ya makundi. Ahli Tripoli inaweza kuwazuia semaji?
Mpira wa miguu hautabiriki, lakini sisi tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo. Tunaelewa ugumu wa kupata matokeo hasa katika nchi kama Libya. Hatujakwenda muda mrefu huko, kwa hiyo mazingira pia yanachanganya changanya, lakini lazima kumbuke kwamba pambana kuhakikisha kwamba tunakwenda halina mashaka. Timu ya kutupeleka makundi ya kombe la shirikisho tunayo. Vijana wanatambua kwamba hayo ni katika malengo yao na ni katika malengo yetu, kwa hiyo hatuna wasiwasi, tunakwenda kujiandaa. Mechi ni mwezi wa 9, tutakwenda kufanya balaa kubwa hapo Tripoli.
Wawakilishi kutokea Tanzania kwenye mashindano hayo ni Simba Sports Club pekee. Ni sahihi kusema kwamba mabingwa ama wenye shughuli zao wanarejea mzigoni?
Sijakuelewa.
Nyie mmebaki wenyewe ndio wawakilishi kwenye michuano hii. Ni sahihi sisi kusema kwamba wenye michuano yao wanarejea, kwa maana tutaona performance ambayo itairidhisha nchi, kwa sababu mmebaki wenyewe.
Coast ikatolewa?
Tolewa. Mmebaki wenyewe semaji. Kwani umefurahi?
Coast ikatolewa na yeye?
Katolewa kaka. Hili limekufurahisha?
Vibaya mno.
Ah, kaka.
Nisiwe mnafiki. Coast yote kwa yote, mimi ni pole ambao wametua preliminary.
Preliminary.
Ni fedheha, ni fedheha kwao. Sana sana hapa ningependa na Azam FC. Wametia aibu taifa. Na mimi kama Ahmed Ally nimefurahi.
Wapo mjini.
Nimefurahi pakubwa sana Azam. Hili siwezi kulificha hata kidogo. Furaha yangu haina kifani kusema kweli. Sababu wao walidhani ni rahisi na walidhani na wakati tunapambania nafasi ya pili tuliwaambia you guys hamwezi Champions League, hamwezi Champions League, hakunaga Geita Gold huko, hakunaga JKT nani huko.
kwenda ligi ya mabingwa, Mna uhakika
Imeuma vibaya.
10 aliyokuwa nayo Azam, na sisi tulikuwa tunafunga. Okay, muda umeisha.
Unaweza kulala.
Na sisi tulikuwa tunafungwa na timu hizi za Afrika Mashariki tukiwa na umri sawa na aliokuwa nao Azam hivi sasa.
Na Azam
Ikaja kutuchukua miaka zaidi ya 80 sisi kuwa timu bora hivi sasa na kuwa timu tishio Afrika. Miaka tafsiri yake ni kwamba Azam FC ana muda mwingi sana wa kuendelea kujifunza.
80.
Kwa hiyo asijikatie tamaa na asisikilize maneno ya watu wanaomzodoa, sijui ana hela ana timu, sijui ana hela, asiwasikilize hao watu, aendelee kutengeneza timu na yeye atachukua na atafanya balaa kubwa. Ana muda wa kujifunza. Ili ufanikiwe Champions League lazima, sisi tulifungwaga 5 5 5, mechi tano tukala 15. Kumbuka hiyo tumekwenda ilikuwa ni kweli, lakini mwisho wa siku tumesimama barani Afrika tukishika nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa hata wao Azam wasikate tamaa, waendelee kupigania malengo yao, waendelee kujitutumua. Lakini ukweli ni kwamba nimefurahi kwa sababu kukosea kwao kunawapa nafasi ya kujifunza zaidi.
Babu Zaka asikate tamaa.
Muda umeisha, muda umeisha.
Muda umeisha.